Bana, katika mwendelezo wa story ya Dogo Founder TZ, Dogo ambaye kwa kweli amekuja kinamna yake katika game ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania baada ya kuweza kuchukua airtime kubwa sana kwa mashabiki wa mziki hapa nchini Tanzania, na watu wengi sana penda kipaji chake na uwezo wake mkubwa zaidi wa kuweza kuandika pamoja na kuimba. Sasa tunafahamu kwamba Dogo Founder TZ anatokea pande za Nyarugusu pale mkoani Kigoma, ambapo kipaji chake kilianza kuonekana kipindi anaanza kuimba cover za wasanii mbalimbali ikiwemo Kontawa pamoja na wasanii wengine. Sasa Founder pia aliweza kupata shavu kutoka kwa Babu Tale na kuweza kumuita Da, pia kuahidi kumsaidia kumpeleka shule na mambo mengine mengi, kurekodi EP pamoja na mambo kibao. Founder aliweza kuachia ngoma yake ya Nitatokaje, na ni ngoma ambayo iliweza kumpa airtime kubwa sana na kuweza kupata shavu hilo kwa Babu Tale. Sasa ngoma hii imekuwa ikipendwa sana na watu wengi na vile vile imekuwa ikifanya vizuri kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa kupitia upande wa mtandao wa YouTube. Ngoma hii ina zaidi ya watazamaji milioni 1.2 kwenye mtandao huo wa YouTube. Sasa kitu ambacho ni cha kuvutia zaidi kwa dogo huyu ni kwamba mastaa mbalimbali wamekuwa wakifanya challenge ya wimbo wake wa Nitatokaje. Wengi wamekuwa wakijirekodi watu mbalimbali kuhusiana na kile ambacho Founder TZ amekiimba, basi kimewagusa zaidi watu wengi na kimewafanya kuweza kurekodi challenge hii na kuweza kuiposti kwenye mitandao ya kijamii. Sasa good news ni kwamba star wa TikTok ambaye anafahamika kwa jina la Kili Paul, bwana Kili Paul amezoeleka akiwa na dada yake ambaye ni Neema Paul wakiwa wakirekodi content zao pale mtandao wa TikTok, na amejichukulia maarufu zaidi kupitia kuimba nyimbo za Wahindi, na Wahindi baada ya kuona kwamba wanavutiwa naye kwa staili yake ya kuvaa vazi la Kimasai, basi imekuwa ni mvuto sana kwa Wahindi ambao wamependa sana kitu ambacho Kili Paul anakifanya akiwa pamoja na dada yake Neema Paul. Sasa Kili Paul tunakumbuka kwamba aliweza kupata shavu la kwenda India kuweza kuonana na Wahindi kule, waliweza kumuita akapiga show moja kali sana, kuweza kuimba nyimbo zao, kuweza kutunga na uwezo wake mkubwa sana wa kuweza kuandika mashairi ya Kihindi. Kili Paul pamoja na dada yake Neema waliweza kufanya challenge ya ngoma ya Founder TZ ambayo ni Nitatokaje, na challenge hiyo imeweza kuchukua takriban sekunde 14 na kuweza kuipost kupitia mtandao wao wa TikTok. Hii ni katika kubusti na kuendeleza kipaji cha Dogo Founder TZ, kuona ni kwa namna gani anasogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Challenge hii imechukua taswira kubwa sana kwa mashabiki hata kule nchini India ambapo imeweza kuwafikia na wengi kuweza kucomment kuhusiana na uwezo wa nyimbo hii na kuweza kuomba kujua ni nani ambaye ameweza kuimba wimbo huu. Lakini cha kipekee zaidi ni kwamba Founder TZ ndiye mtu ambaye ameweza kuandika mkwaju huu wa Nitatokaje, na ni ngoma ambayo imechukua airtime kubwa sana na imeenda viral kweli kweli na kupata watazamaji wengi, na watu wengi wanategemea kumuona Founder akiwa ni mmoja wa wasanii ambao watakao perform kwenye tamasha la Wasafi Festival mwaka 2023 ambapo limekwisha anza pale mkoani Mtwara tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka huu 2023. Sasa tuendelee kuona ni kwa namna gani Founder TZ watu wanazidi kupenda ngoma yake na kuweza kufanya challenge mbalimbali, na hii yote inatokana na uwezo wa dogo huyu Founder TZ kwa kile ambacho yeye amekuwa akikionyesha. Sisi kama ZTV tutakuwa bega kwa bega na wewe kuletea taarifa zetu mbalimbali ili ndugu mtazamaji uweze kukata kiu yako ya taarifa kem kem kutoka ndani ya channel yetu pendwa kabisa ya ZTV. Cha muhimu ni kuweza kusubscribe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, vile vile kulike video zetu, comment pamoja na kushare.